إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره الظالمون. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أقرأ عليكم نص الحديث الشريف الصحيح الذي يرويه مسلم. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أتاكم وأمركم واحد وأمركم جميع على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم أو يفرق جماعتكم فاقتلوه. Na wahusieni pia kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo ufumbuzi wa maisha, lakini ndiyo njia pekee ya mafanikio ya akhera pia. Na ndiyo maana Allah akasema, yeyote ataishi akimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola atamjalia mtu huyo ufumbuzi katika kila aina ya mazonge atakayomkabili. Si kama haitoshi, atamruzuku kupitia nyanja mbalimbali asizozitaraji. Hivi basi, turudi katika mstari, tumche Mungu, tujikosoe na tukubali kukosolewa. Ndugu katika imani, ujumbe wangu wa leo, turithishe dini, tusirithishe misimamo. Narudia, turithishe dini, tusirithishe misimamo. Dunia ina makucha makali sana, ina meno makali sana. Makucha hayo, meno hayo yanawasaka Waislamu, na hasa makucha hayo na meno hayo yakiwahisi Waislamu wanaelekea kuwa kitu kimoja. Logically, haiwezekani tukawa tuna mtazamo mmoja, hilo halipo. Sisi tunatofautiana na akili zetu, uwezo wetu wa kuelewa, kasi yetu katika kufikiri. Kwa kuwa tunatofautiana uelewa, kasi katika kufikiri, ni uwezekano mkubwa tutatofautiana mitazamo. Na sigeni limetokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowaambia, la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidha. Hawa ni masahaba wanaambiwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumemaliza hawa, tunakwenda kwa wengine, narudi nyumbani, wa hadhihi sariya, mie simo katika safari hii, lakini nawapeni baraka zote, nendeni mukawashughulikie Mayahudi wengine Banu Quraidha, lakini asisali yoyote katika ninyi sala ya asri isipokuwa mmehakikisha mmeingia katika kijiji cha Banu Quraidha. Hawa ni masahaba wanapewa wasia huu, walitofautiana kuelewa. Ilipoingia alasiri, wengine walisali nje ya mipaka, Na wengine walikwenda kusali ndani ya Banu Quraidha hali ya kuwa muda wa alasiri ushatoka. Lakini alipokuja kusimuliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yu'annif ahadan minhum illa sawabahum jamia, hayupo alimkaripia, wote aliwapa big up, mmepatia. Hii mitazamo tunayokuja nayo sisi leo tumechukua kwa nani? 12 Surati Yasin, aya nambari 12, Surati Yasin. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Hakika sisi taukidi hiyo. Hakutaka Mwenyezi Mungu maneno haya ayalete katika wepesi wepesi, akayatilia uzito. Hakika sisi nuhyil mauta, ndio tunarejesha uhai katika kila kilichopoteza uwezo wake wa uhai. Mimea, ardhi ikipoteza rutuba, wa kurudisha rutuba ni Allah. Mwanadamu anapokufa atarejeshewa uhai na Allah. Lakini pamoja na kuwa sisi ndiyo tunao rejeshea uhai kila kitu kilichopoteza uhai, lakini pia tunasajili kila kile ambacho watu hao wanatenda. Wanaktubu ma qaddamu, mbaya zaidi wa atharahum, na asasi zao. Mahala pa kupaogopa zaidi ni hapa, asasi, kile ambacho wewe unakiasisi. Leo watu wanaasisi katika dini matusi na kashfa. Nilimsikia mtu mmoja anasema katika moja ya makta, masufi ni punda. Shekhe huyu ni shekhe, anawaita wenziwe punda, masufi ni punda. Mbele aliendelea akasema, masufi ni vibaraka wa mashetani. Najiuliza, sisi ambao tuna lugha kama hizo chafu, tunamfata mtume gani? Mtume tunayemjua sisi alisema, sibabul muslimi fusuqun, kumtukana muislamu mwenzio ni tabia ya kinyama. Unajiita mwanasunna, unamuita mwenzio punda, eti kwa sababu mwatofautiana mitazamo. Unajiita mwanasunna, unamuita mwenzio ni kibaraka wa shetani, eti kwa ya subhana, fa aina tadhhabuna ya jamaa, tunaenda wapi? Sio kumtukana tu, sogea mbele. Wakitaluhu kufrun, kupambana na muislamu ni ukafiri. Dini ni nasaha, adinu nasiha, lakini hakuna nasaha kama haina lugha nzuri. Uislamu wetu una kutub, Uislamu una muhimiri, na muhimiri mama katika Uislamu ni tabia njema. Wajiitaje wewe una tabia njema ukiwa wawatukana wenzio? Kwa sababu kuna mtu amevaa kanzu, suruali ndefu iliyovuka vifundo, unamwita mwenzio mwanamke. Imamu anafikia kusema msikitini, istau istau, istaqimu istaqimu, akina mama waswali nyuma. Huyu anayemwita mama eti kwa sababu kavaa kanzu ndefu. Hapana, huu sio Uislamu. Wala tushir akhaka biisbi'in fa inna thalathata ilaik, usimuonyeshe mwenzio kwa kidole kimoja eti wewe ni mbaya, kwani vitatu tazama vinakugeukia. Mwenzio kwa sababu hajavaa vazi ambalo wewe waamini kuwa ni vazi la sunna, sawa, lakini wewe umemtukana. Sawa, mimi nimenyoa ndevu kwa lugha yetu ile ile kidevu balbu, lakini wewe tabia yako mbaya, una husda, Unawatukana wenzio. Mtume Muhammad katika jumla ya vitu vilivyomfanya afanikiwe, maneno yake yalikuwa yana mvuto kwa wale wanaomsikiliza, hata kama walikuwa si Waislamu. Walivutika kusikiliza maneno ya Mtume. Wapi Mtume angekuwa anawatukana wangemsikiliza? Amini. Unapowatukana watu, unapowakashifu watu, kabla hajasikiliza maneno yako anaanza kukuchukia wewe, ushapoteza kundi. Na unapomtukana mtu, ana wenziwe, ana wanafunzi wake, wale nao wanakuchukia. Kinachofuata, tunapoteza umoja wa Waislamu kwa lugha chafu tunazozitumia katika dawa. 46 46 Surati Al-Anfal. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, wa atii'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Hivi ndivyo anavyotaka Allah. Heshimuni, heshimuni mafundisho ya Allah, tuiini mafundisho ya Allah, lakini pia mtuini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katukataza tusitukanane, katukataza tusikashifiane. Leo twajiita sisi ndio watu wa sunna, wamuita mwenzio khuraf, muharibifu wa dini. Jina zuri. We mtu wa sunna unamuita mwenzio khuraf, au labda hatujui maana ya neno hili. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum, hawa wasiwadharau wengine, yawezekana wanaodharauliwa wakawa wao ndio bora mbele ya Allah kulikoni hawa na wadharau wenzao. Tuacheni maneno ya matusi, tuacheni kufata mkumbo, tuacheni kurithisha magomvi. Leo watu wamekaa katika harakati wanasomesha. Napata tabu mimi, Sheikh Abbas ajua na Sheikh Abdallah. Mimi nyumbani kwangu nina darsa na nina kila sampuli ya watu katika darsa yangu. Nao maansar, nao masalaf, nao mahisbi, nao masufi, kila mtu. Na nawaambia kila mmoja atachota anachokitaka. Na hivi ndivyo walivyoifundisha dini wazee wetu. Leo watu hawasomeshwi ilmu. Tumebaki tu watu wa kuvaa maremba, tumesoma na nini, lakini maarifa hayapo. Watu wamerudi na mitazamo. Badala ya kusoma ilmu, watu wamesoma mitazamo. Hili ni tatizo. Na wanajua watu wa sheria, wanajua kama wapo. Kanuni inasemaje? La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Halikataliwi na kupingwa jambo ambalo wanawachuoni wametofautiana kwalo. Linalokataliwa ni lile ambalo wanawachuoni wote wamekubaliana hili silo. Ikiwa wewe unakataa khitma ala sabili almithal, huyu anakubali khitma ala sabili almithal, mfano huyu hataki khitma, huyu anakubali khitma. Kwani utata huo umeanza leo Tanzania? Vitabu vingapi vimezungumzia hilo? Mughni ya Ibn Qudama ipo hapo. Mughni ya Ibn Qudama imezungumzia masala hayo. Ikhtilafu hizo utaziondoa wewe uliomaliza juzu amma. Mabeberu katika ilmu wamejadili hilo, wamehtilafiana katika hilo na hoja mbalimbali. Leo sisi tutukanane kwa sababu ya khitma? Kwa maarifa gani tuliyokuwa nayo? Mabwana, tuwasomeshe watu ilmu, turithishe dini, tusirithishe misimamo. Kashfa, matusi, lakini pia na masufi nao wasiwatukane wale ambao wameamua kufanya sunna, pamoja na kuwa kuna ikhtilafu baina ulama kuhusiana na ndevu. Ni mlango mpana, unahitaji watu kukaa darasani. Mtu akiachia ndevu, katika sheria kuna kanuni inasema arrujuu ila alhaqi fadila, kurudi katika jambo la haki ni jambo bora. Muache, mpongeze, kafanya sunna.
Na wala tusiyagawe matendo ya dini eti tukasema lile la Answari, lile la mahurafi, sijui lile. Hakuna jambo likiwa la dini libaki kuwa dini. Haki iendelee kuwa haki hata kama aliyesema ni mtumwa, na batili iendelee kubaki kuwa ni batili hata kama aliyesema ni mfalme. Tusiangalie nani kasema. Leo watu wanasema sifanyi hili nitafanana na masufi, sifanyi hili nitafanana na maansari. Hasha wakalla, dini haipo hivyo, sababu tunawafundisha watu dini vibaya. Ahmaduka ya dhal fadli wal ihsan, ya dhal manni wal aman, ya dhal qudsi was subhan, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu dhul jalali wal ikram, wa ashhadu anna habibana wa azimana wa qudwatana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi Adnan wa alihi wa sahabatihi ila alqiyam, amma ba'd. Fausikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla marratan thaniya, haythu qala maulakum wa man yattaqi llaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwa mara ya pili, na kuhusieni na kujihusia binafsi, tujirekebishe, turudi katika njia anayoifurahia Bwana Mtume Muhammad, njia anayoitaka Allah subhanahu wa ta'ala, ucha Mungu. Kwa nini? Ucha Mungu una faida kubwa. Allah anasema yeyote amchaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtengenezea mambo yake yatakwenda kwa wepesi wepesi. Nini? Ucha Mungu. Usione haya kujirekebisha. Rekebisha kinywa chako, rekebisha moyo wako, rekebisha mahusiano yako, hata mifumo uliyokuwa unatumia kusomesha badilisha. Katika Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahid, yeyote atakayewajilia hali ya kuwa mumeshikamana kwa mtu mmoja, mifumo yenu ni mimoja, ujaji wake yuridu an yashuka asakum, anataka avunje bakora yenu, fimbo yenu mnayoitumia chini ya kiongozi mmoja. Kuna kinaya, hatuko darasani, kuna kinaya hapa. Wayufarriqu jamaatakum, anataka asambaratishe umoja wenu. Mtu huyu msimuache, anayetaka kuwagawa msimuache. Mtume anasema faqtuluhu, mkateni kichwa. Anakuja kuwagawa, mkateni kichwa. Unasoma nini hapa? Falsafa ya maneno haya ya Mtume Muhammad, umuhimu wa mshikamano. Na kanuni katika sheria wanasema annahyu an shay'in amrun bididdihi, katazo linapokuja mwakatazwa kitu fulani, tafsiri yake ndio muamrishwa kinyume chake. Ikiwa tunaambiwa tumuue anayekuja kutusambaratisha, maana yake tumtetee, tumlinde, tumshike mtu ambaye anakuja kutuhimiza kuwa kitu kimoja. Umoja ni kitu muhimu sana. Makucha na meno ya maadui duniani yanaumia kuona Waislamu ni kitu kimoja, na wala isiwe hoja eti fulani kasema maneno kaenda kinyume na shekhe wake ndio kakosa radhi. Haya maneno ya kwenye kahwa sio ya kiilmu. Ikiwa ni masala ilmiyan, Imamu Shafi kafundishwa na Imamu Malik, unataka kusema Imamu Shafi kakosa radhi? Mbona kaenda kinyume masala kadhaa na shekhe wake? Maneno ya kwenye kahawa unayaleta katika dini, la nadhira la. Hatutoi darsa, lakini tunaomba Waislamu, kama mumenielewa, Ramadhani kesho kutwa, wanaofunga mwezi wa kimataifa wafunge, wanaofunga mwezi wa kwenye nchi wafunge, lakini tuthaminiane, tuheshimiane. Hakuna Mkristo, japokuwa ni vyema zaidi kwa wasomaji wa sheria, hata kama mtazamo wako ni wa kimataifa, funga si makosa kisheria, lakini usitangaze wewe. Yupo mwenye mamlaka ya kutangaza, wala siziwiliwe mtu Kwa nini unatangulia kufunga? Na wala asionekane mtu kiroja, kwa nini kachelewa kufunga? Ni masala ya kisheria. Sijaja kuwagawa, nimekuja kuwahimiza tofauti zetu zisiwe shida. Soma maulidi, yule hataki kusoma maulidi, wewe Muislamu na yule Muislamu. Hebu tuulizane, hawa masufi, hawa watu wa maulidi ambao tunawatukana na kuwakashifu, lakini mbona tukiwa makazini kwetu tunaswali nyuma yao? Kwani ni Wakristo hawa? Kama sio Wakristo, kwa nini tunaswali nyuma yao? Kama tunaswali nyuma yao tunaatakidi ni Waislamu, kwa nini tunawatukana? Kwa nini tunawakashifu? Narudia rudia hapa kwa sababu klipu zipo nyingi zinaumiza kusema kwa kweli. Tunaamini na ukisikiliza unajua kabisa huyu kakaa darasani, lakini hapa amekumbwa na mapenzi ya nafsi. Mmoja katika matabi anasema, man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safa alfikri. Mtu ambaye maisha yake yapo kimatamanio zaidi ananyang'anywa akili nzuri. Unakosa akili nzuri kwa sababu ya matashi. Usisomeshe kwa matashi ya nafsi yako. Leo mtu anaona anasomesha masailu khilafia, anamwambia mtu hakuna kauli nyingine, hali ya kuwa anajua ipo kauli nyingine, amrun dhu ikhtilafin. Huoni unamdhulumu huyu mtoto? Na nini utakwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala wakati unamtukana huyu shekhe huyu hapa, upo naye Kariakoo, ujui kwamba kauli ameichukua kutoka kwa mwanachuoni mkubwa. Kuna wanachuoni wakubwa wamesema haya. Uone tusi lako hili limekuwa mutaaddi, linahamia mpaka kwa wale wanawachuoni. Unanusurikaje wewe? Luhumul ulamai masmuma. Watu leo wamesoma wamekuwa kama wamekosa radhi hivi kwa sababu ya kutukana tukana wanawachuoni. Sivyo, dini yetu haina mifumo hiyo. Dini yetu na matusi vitu viwili tofauti. Tubadilishe mitazamo. Tukiikhtilafiana katika jambo, isiwe sababu ya sisi kumegana megana, isiwe sababu ya sisi kutukanana. Tunatofautiana kwenye hitima, tukitoka kwenye hitima tunarudi tunakuwa kitu kimoja. Tunatofautiana katika jambo hili, tukitoka tunakuwa katika kitu kimoja. Hivi ndivyo Uislamu. Na naamini alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 139 Ali Imran kitatimia. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Tutaendelea kuwa vibaraka. Acheni kuishi kinyonge, acheni kuwa na huzuni. Nyinyi Waislamu ndiyo watu wa VIP. Lini mtakuwa hivyo? In kuntum mu'minin. Lazima mfate taratibu. Ikiwa ninyi ni waumini wa kweli wenye kufuata taratibu alizofundisha mtume wenu Muhammad, badilika, kaa sawa sawa. Ala wasallu ala habibillahi Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, haythu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أول من استحق من بعده الخلافة بالتحقيق، خصوصا منهم ذي الأسر العريق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق، وعن حليف المحراب الناطق بالصواب أبي حفص سيدنا عمر بن الخطاب، وعن من استحيت منه ملائكة الرحمن جميع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن الستة الباقية من العشرة المبشرين بالجنة رضوان الله تعالى عنا وعنهم أجمعين. اللهم ربنا اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عما كان منا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسافرا إلا وصلته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا فاسقا إلا أصلحته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار، برحمتك يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.